Ya kwao ama wanakosaga utulivu wakati wa usikilizaji. Lakini jambo la pili, kuoa na kuolewa. Usimpime binti ama kijana wa kiume kwamba ni mtu sahihi baada ya kuja kwako ama baada ya kumfuata ndo naanza kumpima, utakuwa umechelewa sana. Mungu anatumia akili zetu pia kusema nasi, kwa usipuzie na kuziona akili zako ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia mawazo kwenye akili ya kwako juu ya mtu sahihi ajaye. Kwa cha kwanza lazima uwe na vigezo. Vile vigezo ndivyo vimpime huyu anayekuja kwamba anafaa, hafai, sio wa kwako. Unaona anakidhi kwenye vile vigezo vya kwako, huyo ni wa kwako. Sasa huyo akiondoka, una sifa ya kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, huyu kwa vigezo vya kwangu, kwa namna ulivyosema na akili ya kwangu, nilikuwa naona ni mtu sahihi, mbona amekimbia? Sasa viko vitu vingine ambavyo niliwahi kuviainisha muda fulani, ni amani ya Kristo ndani yako, anatamkwaje na watu, uhuru ndani yako na vitu kadha wa kadha. Hivyo vinaweza vikathibitisha kwamba huyo ni mtu sahihi, lakini asije tu kasema huyu nadhani ni mtu sahihi kwa sababu ninataka kuoa ama kuolewa. No, swala la ndoa sio jambo la kujaribisha. Ukikosea umekosea maisha, ukifanikiwa una paradiso yako hapa hapa duniani. Sasa tunatamani tuende kwenye maombi. Ninatamani tafuta mahali ambapo unaweza ukapata nafasi nzuri ya kuomba. Kwa wale ambao wana changamoto ya uzaliwa wa kwanza.